Amelazwa. Dickson ambaye anadaiwa kumuua Cheptegei amefariki siku chache baada ya Cheptegei kufa akiwa katika hospitali hiyo hiyo ya mafunzo ya rufaa ya Moi. Ngema alimvamia Cheptegei nyumbani kwake katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo alimwagia petroli na kumwashia moto katika jaribio la kutaka kumteketeza. Cheptegei aliungua mwili wake kwa asilimia 80 naye Dickson akiungua kwa asilimia 30. Mwanariadha huyo wa Uganda atazikwa siku ya Jumamosi kwa utaratibu wa kijeshi.
Tharaka University Radio.
Na kina mama 500 wa maeneo bunge manne ya kaunti ya Kisumu wanalengwa na miradi maalum ambapo watapewa mafunzo ya kipekee kuhusu jinsi watakavyoweza kutumia rasilimali za maji kama kitega uchumi ili kujikwamua kifedha. Kwa mujibu wa Diana Karanja ambaye ni mkurugenzi wa shirika la HESO linaloendeleza mradi huo, ni kwamba kina mama hao wananuiwa kuwezeshwa kiuchumi kupitia matumizi ya maji kwa njia mbalimbali ikiwemo uuzaji wake.
Our aim is to make sure that women, first of all, have the knowledge, they have the skills, and they have the boldness, actually, to know that they have the capacity to better their lives. And water vending is only one of the aspects. We would like them during the discussions, we want to have a lot of conversations around water vending, not just with women, but also with men.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi huu Daktari Edna Ototo ameeleza kwamba kina mama watakaofunzwa katika kila awamu wanatarajiwa kuwa mabalozi wa kuendeleza kampeni hiyo katika jamii zao.
Tharaka University Radio.
Na tukisonga mbele ni kuwa chama cha wataalamu wa mifugo nchini wametishia kuitisha mgomo kwa kile wanachodai kama kuhangaishwa kwa wataalamu wa kemikali wa kilimo kutoka kwa wahudumu wa kibinafsi. Hosea Juma anaarifu zaidi.
Chama cha wataalamu wa matibabu ya mifugo nchini
Kimetoa makataa ya majuma 2 kuhusiana na kuhangaishwa kwa wataalamu wa kemikali za kilimo na tiba za mifugo na wahudumu wa kibinafsi, la sivyo kitaitisha mgomo kote nchini. Chama hicho kinashutumu idara ya tiba za mifugo kwa kumata kiholela wanachama waliosajiliwa tangu mwezi Mei. Chama hicho kilicho na zaidi ya wanachama 10,000 kimeonya kwamba wataalamu wote wa kemikali za kilimo na tiba za mifugo kote nchini watagoma na kusitisha shughuli zote nchini. Akihutubia wanahabari huko Naivasha, mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho John Ngugi alisema wafanyabiashara hao wanapata hasara za mamilioni ya pesa kutokana na kucheleweshwa. Ngugi pia alisema kucheleweshwa na kukosa kusajiliwa kwa idara hiyo kunahatarisha sekta ya ufugaji ambayo kwa sasa inakabiliwa na uhaba mkubwa wa matibabu ya mifugo.
This harassment started the month of May, and so far almost 100 agrovets has been affected. The loss is uncountable because, as we have said, farmers who are suffering. It is so unfortunate that we are discussing this. It will lead to lack of some drug in the market, and who will suffer? Livestock for the farmers.
Na nikiripotia Tharaka University Radio, langu jina ni Hosea Juma.
Tharaka University Radio.
Shukran Hosea Juma kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele kwenye taarifa ya tanzia ni kuwa aliyewahi kuhudumu kama mbunge wa Bomachoge Chache na pia naibu waziri wa biashara Simon Ogari ameiaga dunia. Mwenda zake amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu, huku viongozi kutoka kaunti ya Kisii wakimwomboleza kiongozi huyo. Ikumbukwe kuwa mwenda zake ameaga usiku asubuhi ya kuamkia leo pale ambapo alikuwa mtaani kwa nyumbani kwake Karen jijini Nairobi.
Tharaka University Radio.
Na moja kwa moja basi tugeuze taarifa zetu na kutoa kaunti ya Busia pale ambapo wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo wanakumbwa na masaibu baada ya vibanda vyao vilivyokuwa kando ya barabara kubomolewa, huku serikali ikiwapa notisi ya kutafuta maeneo mbadala ya kuendeshea biashara zao. Vincent Masungu na maelezo zaidi kutoka gatuzi la Busia.
Wafanyabiashara ambao huuzia bidhaa zao kando kando ya barabara kuu ya Busia kuelekea Kisumu mjini Busia wametakiwa kuondoka kutoka sehemu hizo na kuendesha shughuli zao katika sehemu zilizotengewa soko. Kulingana na notisi kutoka kwa idara ya ardhi, nyumba na mipangilio wa mji ya kaunti ya Busia, wafanyabiashara hao wataondolewa kwa nguvu kutoka maeneo hayo iwapo hawatakuwa wameondoka kwa hiari baada ya siku 7 kuisha. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamelalamikia ukosefu wa sehemu ya kufanyia biashara tangu vibanda vyao kubomolewa mwaka jana na serikali ya kaunti ya Busia, wakitaka serikali hiyo kuwajengea sehemu mbadala ya kufanyia biashara zao. Nikiripotia Tharaka University Radio kutoka kaunti ya Busia, mimi ni Vincent Musungu.
Tharaka University Radio.
Shukran zaidi Vincent Musungu kwa taarifa hiyo kutoka gatuzi la Busia. Na basi kufikia hapo, nami sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu za Tharaka University Radio. Kumbuka hiki ndicho kituo bora zaidi ambacho kinakupa matokeo na matukio yote yanayojiri kitaifa, kikanda, Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Na kama ada, hatukupi porojo, bali tunakupa taarifa zilizo fasaha na tendeti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukran, tukutane hapo baadaye kwa haya na mengineyo zaidi. Nimekuwa wako msomaji Inshemela Samuel Ngovilo, niweke pale pe moyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Hizo zimekuwa habari za Jungu Kuu la Tharaka University Radio. Kwa habari zaidi, tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii at Tharaka University Radio.
Shida ni nini na hii nini hii? Shida ni nini na hii la kweli?